Pongezi nyingi sana zikuendee Zarina Hassan the Boss Lady kwa malezi mazuri kwa binti yetu Tiffah Dangote. Achana na maneno ya wanadamu bana. Jana Zari the Boss Lady alitupostia clip moja amazing na tamu sana, lakini pia picha ambazo zinavutia Tiffah Dangote baada ya kufanikiwa kupika msosi mtamu ile kinomanoma. Sasa story sio msosi mtamu, story ni maneno ya wanadamu bana. Kuna wale wanangu hamjaikosaga kabisa kwenye peji za kwenye kunako peji za Boss Lady, lakini pia kwa Tiffah Dangote mwenyewe. Na sasa hivi unavyozungumza na mimi ni kwamba moja kati ya watoto ambao ukipita kwenye kurasa zao, yani TZ hapa plus 255, ukipita tu kwenye kurasa zao sasa hivi ni watoto ambao wamechezea namba za kutosha, na maanisha followers kwenye mitandao ya kijamii especially huko Instagram. Basi Tiffah Dangote yuko pale amesimama anatamba binti yetu. Sasa wewe jichanganye tu, mposti Tiffah alafu msifie kitu chochote kizuri ambacho amekifanya, uone jinsi ambavyo anachezea maneno ya wanazengo. Alafu mimi sijuagi wanangu ambao huaga mna doubt kinoma noma, nyinyi sijui ndo wale timu fulani na timu fulani, maana hizo mambo naona kama zimekuja mpaka kwenye familia hivi, kitu ambacho kwa upande wangu naamini haki make sense na kijai make sense ile kinoma noma. Hem, tumwache huyu ni mtoto mdogo, na inawezekana pia mpaka sasa hivi nazungumza, alafu unajiuliza tu mshikaji anazungumzia nini huyu, kama anazunguka hivi, naona kama anajikanyaga sana hapa. Nachokimaanisha ni kwamba stori kubwa ambayo imesumbua siku nzima ya jana, nafikiri usiku mpaka tunaamka leo, ni Tiffah Dangote kupostiwa na mama yake Zari the Boss Lady baada ya kupika msosi mtamu kinoma. Na unajua washikaji wengi wanamchukulia kama ni binti fulani mdogo, pamoja na mambo yote ambayo amekuwa akiyafanya. Baba yake kumbuka, anazo pesa mingi sasa hivi, na wanapozungumzia pesa basi wanamzungumzia mzee wa alaala, yani Rolls Royce na Cadillac pia usisahau hizo. So watoto wengi kama hawa, maisha haya ya kupika pika wanakuaga hapitii sana, kitu ambacho nimekiona tofauti sana kwa Zari mwenyewe. Amekuwa anamtreat na kumlea Tiffah kama sio mtoto ambaye anatakiwa kuishi hayo maisha, kwa sababu ukizoea eti ma house girl na nini watatupikia sijui nini kitaenda vipi, inakuaga inakata pia kinomanoma. So Zari anapita kwenye njia zake za mama bora na kumlea vizuri mwanae. Si unajua kinachomkuta dada yetu Kajala sasa hivi, raia bwana, kila time utasikia hukumlea vizuri mwanao na nini, lakini watoto wanakuaga na mambo mengi wanangu, so tuishie hapo, lakini kubwa ufahamu tu kwamba Zari the Boss Lady, mimi pia au nichukue nafasi hii kama Gossip Unlock kuwaombea radhi wanangu wote ambao mmedropisha comment mbaya kwenye kurasa za binti yetu, kwa sababu kosa hana, itoshe tu kusema utimu ishie kwenye utimu, lakini maisha mengine yaendelee. Tiffah Dangote baada ya kutoa msosi mtamu na nini, na mara ya kwanza nafikiri hii sio mara ya kwanza pia kusifiwa Tiffah eti kwa sababu tu amepika chakula kizuri. Nafikiri hii ni kama mara ya, naona ni mara ya tatu fulani hivi naona anasifiwa na watu ambao baada ya kusifiwa dropishwa comment ambazo zinashushwa pale zinakuwa so rafiki. Mama Platnumz pia alifanya hivyo, Mama Diamond Platnumz, Bisandra aliwahi kumsifia kinoma, akasema binti unajua au vipi bwana, sasa bibi akikusifia kwani shingapi? Baadaye leo sasa amesifia mama yake kwamba da alikuwa anamsifia ni ule msosi ambao Tiffah ameupika na nini, afu dina imeenda fresh kinoma noma. Wanangu mkaanza kudropisha comment zenu, oh fuga mbwa Diamond, oh Diamond tutakuja kulipikizia kwa sababu shacheza sana na dada zetu. Nafikiri hii kitu pia wanangu waga mna mind sana. Sasa binti yetu asije kuvaa dhambi ambazo hazimuhusu na alizifanya babake eti kwa sababu tu kuna watu wana hasira kinoma na mambo aliyofanya babake. Kuna comment nyingi sana hapa mtazamaji, natamani kukudropishia alafu uishi nazo, lakini hazi make sense mwisho wa siku kwa sababu ni matusi na nini mengine katika na Tiffah. Lakini shout out na salute kibao kwenu wanangu wote ambao mmeandika maneno mazuri, ambao mmemsifia Tiffah, ambao mmemsifia Zari pia kwa malezi, kama ambavyo Gossip Unlock pia leo tunamsifia Zari kwa kufanikiwa kumlea vizuri sana binti yetu, kama ambavyo tunatizama binti sasa amefikia sehemu anapika na nini vizuri, haijalishi mzee wake ana pesa au hana pesa, lakini jikoni ni mwendo ule ule. Alafu juzi kati niliona pia Zari akimfundisha Tiffah kufua nguo na nini, unajua zile, haijalishi mna mashine wala nini, lakini kuna maisha ya Kiafrika lazima kama mtoto wa kike ajue, na vitu vingi kwenye maisha yake ataviepuka kwa kujifunza pia mambo mengi yanavyoenda kwenye maisha. So wanangu, tuna mambo mengi ya kumshauri The Boss Lady kuliko kudropisha comment za matusi kwenye page yake. Hii ni GOSSIP Gossip Unlock. Hapo chini kwenye kifaa chako unao nafasi ya kuandika maoni yako na chochote ambacho unacho, na sisi tukakifanyia kazi kama chama la wana, kwa sababu As I told you before, njia nyepesi ya sisi na wewe kuwasiliana ni wewe kudropisha maoni yako hapo chini kwenye M2ZC microphone nyumbani kwetu plus 255 Tanzania. Mimi wananiitaga Samba na pia wananitaje kwenu. Tomorrow is another beautiful day.